Kamanda, mimi siendi kule barabarani kwa kweli.
Sisi tutaenda hapa. Alafu kesho wewe utakuwa na wahitaji kesho utakuwa na wahitaji wachukue habari. Wakati
Kila watu
sasa twende wapi? Anasema tuende
wapi?
Ili eneo tumekaa sisi, yeye kakaeni pale.
Alafu wale jamaa wakaja kajichanganya kwetu, mtawatambua.
Mkipiga mabomu.
Mkijichanganya sisi tutakuwa shida.
Inaonekana hata nyinyi bado hamna utaratibu. Ndio na utaratibu mmoja tu angekuja, jamani, waandishi wa habari, naomba muende pale mfanye moja mbili tatu.
Huko, lakini cha msingi niko anachokisema afande aliposema tekelezeni. Sogeeni hapo mtajua kinachofuata.
Maelekezo tu kamanda. Na nyinyi wenyewe mnafanya vitu ambavyo vya ajabu.
Polisi wanaendelea kulapsha hapa. Polisi wanaendelea kuwalapsha na waandishi habari. Waandishi wa habari wanalalamika hapa kutolewa na jeshi la polisi. Msingi wanajaribu kulapsha hapa polisi, wanajaribu kubishana na waandishi wa habari waondoke, wasitimize majukumu ya gani, majukumu ya kazi.
Sasa unaenda, lakini unaenda
Mimi siendi kule. Yaani mwandishi nikajichanganya na mtu kule. Askari hapana.
Yaani semaje, mabishano yanaendelea, unajua mabishano yanaendelea hapa. Yanaendelea hapa. Ndishi bana. Safi. Unajua humu sikia afande, unasikia? Afande.
Yaani kule
alafu kingine wale ni waandamana, wale ni raia. Sisi kwenda kule sisi usalama wetu ni mdogo. Yaani sisi kwenda kule kutengana nao wale. Yaani sisi tunakaa na sisi hapa na nyinyi hapa kwa ajili ya usalama wetu pia mtulinde. Yaani kingine humu kuna vifaa vingi sana kwenye gari mpaka vikae sawa, watu vipange. Yaani sio la vu. Kuna vitu vya live humu, yaani humu watu wameseti humu vitu. Kwa hiyo ni sasa tu la hapana kamanda. Kwa sababu sisi hapa sisi hatuja yaani hatuvitu kila sisi tuko hapa. Sisi kama sisi sasa hapa tunafanya nini? Hatuna viashiria vyote vile vya kuzuia amani.
Bwana, unachokiona wakati huu ni jeshi la polisi ambalo wanazungumza hapo kujaribu kupishana ama kuelezana kwa hoja na waandishi wa habari. Hii ni mara baada ya waandishi wa habari kuona kama vile mazingira yao ya kazi yamekuwa magumu, wakiondolewa maeneo tofauti tofauti na kuelekezwa katika maeneo mengine mapya mara kwa mara. Watazama ni kama ambavyo unaweza ukatazama hapo, waandishi wakiwa wanaendelea kuzungumza na jeshi la polisi ama uongozi wa jeshi la polisi juu ya maeneo gani sahihi ambayo wanapaswa kukaa Katika tukio hili muhimu, waandishi wakiendelea kusimamia msimamo ya kwamba wanastahili kuwepo maeneo haya, na hii ni kutokana na maelekezo ya awali ambayo yalitolewa na maofisa wengine wa jeshi la polisi, lakini maamuzi hayo yamebadilishwa tena wakati huu wakiwa wanalazimishwa kukaa upande wa pili.